Semaji, maandalizi ya safari ikiwa imebakia muda mchache kabla ya timu kuanza safari ya kuelekea Abidjan, Ivory Coast. Wachezaji wote, maandalizi kiujumla na program nzima za timu mpaka sasa hivi zikoje? Lakini pia bila kusahau siku kadhaa zilizopita mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar mzunguko wa pili uliahirishwa kwa maana ya kusogezewa tarehe nyingine ya mbele.
Leo tumefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, na alfajiri ya Jumanne, kwa maana usiku wa leo, kikosi kinaanza safari ya kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Abidjan Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya ASEC Mimosas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi ya leo yamekwenda vizuri sana. Wachezaji wamepata muda mwingi na muda mzuri wa kufanya mazoezi tangu kuahirishwa kwa mchezo wetu. Mwalimu Benchikha na benchi lake la ufundi wamepata muda mzuri sana wa kufanya mazoezi na maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo. Na leo Jumatatu ndio mazoezi yetu ya mwisho ambayo na yenyewe yamekwenda vizuri sana, na kwa sasa wachezaji wanakwenda kupumzika. Usiku saa 7 tunaianza safari ya kutoka camp kuelekea airport, ambapo tunatarajia kuondoka Tanzania majira ya saa 9 alfajiri ya siku ya Jumanne kuelekea Ivory Coast tukipitia Ethiopia, Addis Ababa. Tutapumzika pale kusubiri ndege nyingine kwa muda wa masaa 3, na baada hapo majira asubuhi itaianza safari kuelekea Ivory Coast, mwendo usiopungua masaa 6, na hivyo tutafika Ivory Coast majira ya saa 9 kwa saa za Ivory Coast, sawa na saa 11 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo unaweza kaona ni safari ya masaa mengi kweli kweli ambayo tunakabiliana nayo kwenda huko Ivory Coast. Tayari jopo la kwanza la maafisa kutoka Simba likiongozwa na mratibu Abbas Ali Suleiman wameshatangulia Ivory Coast kwa ajili ya kuandaa taratibu zote, ambapo timu ikifika kila kitu kiwe katika mstari wake. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba tupo katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika safari yetu. Tunataraji kusafiri na wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi. Wapo wachezaji kadhaa ambao watakosekana kwa sababu za mipango ya mechi, kwa maana game plan. Lakini wachezaji ambao watakosekana pamoja nao ni pamoja na Ayub Lakred ambaye yeye ana kadi 3 za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza na hivyo hawezi kusafiri naye. Lakini vile vile tutamkosa ama tunaendelea kumkosa Willy Essomba Onana ambaye bado anakabiliwa na majeraha ya msuli wa nyuma za paja. Wengine waliosalia watakuwa sehemu ya safari na wengine ambao hawapo kwenye mpango wa mwalimu hawatosafiri na kikosi kuelekea Ivory Coast.
Mchezo ambao umeahirishwa kwa maana kupangiwa tarehe ya mbele, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kumekuwa na maneno mengi hapo katikati ambayo watu wamekuwa wakiuliza, lakini mara baada ya bodi ya ligi kutoa ratiba, huu mchezo utapangiwa mbele. Unaweza kuzungumzia nao pia?
Wapo watu wengi ambao wanazungumzia mpira lakini hawaujui mpira. Ili mradi tu amepata forum ya kuzungumza basi anakwenda kuzungumza. Na ukiangalia siku hizi TV zimekuwa nyingi, forum za kuzungumza zimekuwa nyingi, na watu wengine huwa wanataka sifa kupitia Simba Sports Club, basi ndo wanajikuta kila kitu chenye manufaa na Simba wao wanataka kukizungumzia au kujifanya wanaijua sana Simba Sports ama wanaojua sana mpira. Kwanza kuahirishwa kwa mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar ni maombi ya mwalimu kiufundi. Mwalimu aliomba kiufundi mchezo huo uahirishwe. Sababu ya kwanza, ukiangalia muda, tumetoka kucheza tarehe 15 na JKT Tanzania. Tarehe 16 tungesafiri kuelekea Morogoro. Tarehe 17 tungepumzika, tarehe kupumzika manake ni kufanya recovery. Tarehe 18 unakwenda kucheza mechi. Tarehe 19 unaanza safari ya kutoka Morogoro kurudi Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam vijana lazima wapumzike hapo. Tarehe 20 ndio uanze maandalizi ya mechi. Na tarehe 20 hiyo unatakiwa ufanye safari ya kuelekea Ivory Coast. Safari ya Ivory Coast lazima utenge siku 1.5 ya safari peke yake.
Nimetoka kuelezea hapo muda jinsi ulivyo. Alafu tarehe 21 unafika Ivory Coast. Tarehe 22 upumzike, ufanye recovery. Tarehe 23 uende ukacheze na ASEC Mimosas ambao unawakuta wakiwa wametulia, wamerefresh, wako hapo hapo nchini kwao. Unadhani unakwenda kuvuna kitu gani katika maandalizi mabovu kama hayo? Kwa hiyo takwa la kwanza lilikuwa ni la kiufundi. Mwalimu alihitaji kupata muda mzuri zaidi na mwingi zaidi wa kufanya maandalizi na kikosi chake. Na kwa nini mwalimu alihitaji muda huo? Kwa sababu tuna takriban siku 15 hatujafanya mazoezi ya mpango mechi kuelekea katika mechi zetu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya maandalizi ya mechi husika. Yaani unacheza, unafanya maandalizi leo, kesho unakwenda kumkabili Mashujaa. Kesho yake unafanya maandalizi, kesho kutwa unakwenda kumkabili Tabora United. Unafanya maandalizi, unakwenda kumkabili Azam FC. Hakuna ule muda ambao mwalimu aliupata wa kuandaa timu yake in general. Kwa mwalimu alihitaji huu muda kwa ajili ya kwenda kuiandaa timu kwa mapana na marefu yake. Na ni kwa sababu vile vile tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu ambaye ni ASEC Mimosas. Lakini la pili ni hatari ya kupata majeruhi kwa wachezaji wetu. Mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania tumepata majeraha watatu. Chama aliumia katika mchezo huo, Kibu aliumia katika mchezo huo, Sadio Kanoute aliumia katika mchezo huo, kulingana na mazingira ya picha ambayo tulichezea. Sasa uende ukacheze tena mchezo mwingine wa tarehe 18, alafu una mchezo siku tatu baadaye tarehe 23. Unaweza ukaona hiyo riski yake ni kubwa kiasi gani, na ndio maana tukaamua kuomba mchezo wetu uahirishwe. Na bodi ya ligi baada ya kupitia hoja zetu zote wakaridhika ya kwamba tuko sahihi na hatimaye wakaweza kutupa nafasi. Sasa maneno yamekuwa mengi ya watu wa hovyo kwamba walipaswa kucheza, ndio maandalizi yenyewe, walipaswa kucheza, sijui timu ya mpira inatakiwa kama mazingira yanakuruhusu, wala hatuna, kwa sababu tumecheza mechi 5 Simba Sports, mechi 6 ndani ya siku 15 Simba Sports Club. Sasa kwa nini hii tunaiombea excuse? Kwa sababu kwanza ya mazingira yenyewe. Ingekuwa tunatoka hapa tunakwenda kucheza Kenya, sio tatizo, ni 1 hour flight. Tunatoka hapa tunakwenda kucheza Ethiopia, ni 2 hours 3 hours flight, wala haina shida. Lakini tunakoenda ni Ivory Coast. Imagine tunaondoka Tanzania saa 9 alfajiri siku ya Jumanne, yani usiku wa Jumatatu, tunafika Jumanne mchana saa 11. Ni masaa karibia 13 angani, 13 safarini. Mchezaji anafika katika hali gani? Maanake Jumanne ile imepotea mazima. Yani training tuliyoifanya leo hatufanyi tena mpaka Jumatano. Sasa imagine umesafiri Jumatano, maana yake una Jumatano nzima ambayo inapotea. Utafanya training siku hii moja tu ya Alhamis, alafu uende ukawafuate ASEC Mimosas. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya, bodi ya ligi na TFF wanajua wanachokifanya, na ndio maana hii mechi ikaahirishwa.
Kwa namna ambavyo unaliona kundi letu tayari ASEC Mimosas wamesha qualify. Simba, sisi, Wydad pamoja na Jwaneng Galaxy bado kuna huo mchuano. Tuna nafasi ya kuqualify kwenye hii michezo miwili ambayo imebaki.
Kundi bado gumu, gumu sana. Ukiliangalia kwa jicho la kawaida unaona kabisa kuna ugumu mkubwa. Ugumu kwa sababu timu tatu za chini zote zina nafasi. ASEC hivi sasa yeye anakula zake pension tu, ana alama 10 tayari. Asipofuzu kama wa kwanza atafuzu kama wa pili. Kazi tunao sisi Simba Sports, anayo Wydad, anayo vile vile Jwaneng Galaxy. Sote kwa pamoja tunao nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Wydad Casablanca ambaye alikuwa anasuasua kabla ya kwenda dirisha dogo la usajili, amefanya usajili mkubwa kwenye timu yake. Manake Wydad ni mpya kuelekea katika hatua ya mechi hizi mbili za mwisho. Jwaneng vile vile tunaamini atakuwa amefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yake. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi mbili hizi tukiwa na pressure kubwa kweli kweli. Mechi na ASEC ameshafuzu ASEC, lakini Kwenye football hakuna timu ambayo inapenda kufungwa, hata kama ameshafuzu, ametimiza malengo, lakini kufungwa ni doa na inabaki miaka na miaka kwamba amewahi kufungwa nyumbani kwake. Kwa hiyo wote tunachoamini ya kwamba ASEC atakwenda kucheza kwa nguvu yote, atakwenda kupambana na yeye kutengeneza heshima yake, kwa sababu anao nafasi ya kumaliza kundi akiwa na alama 16, alama nyingi ambazo hazijawahi kufikiwa na timu za hivi karibuni. Maanake kama anapata alama kwetu 3, akipata alama mechi yake ya mwisho dhidi ya Wydad, maanake anakuwa na alama 16, anakuwa amefuzu kwa kishindo kwelikweli. Itabaki kwenye historia hapo ya Afrika miaka nenda miaka rudi kwamba amefuzu kwa alama nyingi kuwahi kutokea. Kwa hiyo na yeye anaitafuta hiyo historia. Football is all about history. Anaitafuta hiyo historia, na hiyo historia ambayo anaitafuta inafanya mchezo wetu na wao kuwa mgumu. Lakini tunaye mwalimu ambaye tunamwamini, mwalimu Benchikha, ana uwezo mkubwa wa kucheza mechi kama hizi. Lakini tunao wachezaji ambao tunawaamini wana uwezo mkubwa wa kutuvusha kwenye nyakati kama hizi. Kwa hiyo matumaini yetu, imani yetu imebaki kwao wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba. Tunakwenda Abidjan, Ivory Coast, tukiwa tunahitaji matokeo chanya, aidha alama moja ama ushindi kabisa, ili mechi yetu na Jwaneng, mechi ya mwisho, ituweke katika mazingira mazuri ya kwenda robo finali.
Shukran President.
Asante.